Karibu mtazamaji wa The Minute Show, kipindi ambacho unakipata kupitia YouTube channel yako. Siku ya leo bwana, niko kwa kina Lulu Diva, yani kwa mama yake Lulu Diva. Utamwona Lulu Diva, lakini pia utamwona Lulu Diva akiwa nyumbani bila makeup. Trust me, without makeup. Msanii gani wa Bongo anaweza kufanya interview bila makeup? Bila kusahau basi usisahau kusubscribe na YouTube channel yetu ya The Minute Show.
Jina langu kamili naitwa Lulu Abasi, jina la babangu. Jina langu ambalo natafutia chakula, tuseme ugali, natumia Lulu Diva, ndio jina langu aka yangu, lakini jina langu halisi ni Lulu. Kwa nini naitwa Lulu? Nimeamua kutumia jina langu kwa sababu pia ya uhalisia, kwa sababu huwa nahisi nikiitwa jina nani tofauti naona kama sio mimi, naelewa. Ila cha muhimu niliongeza pale ili kuleta maana ya kisanii zaidi na kuleta utofauti, kwa sababu tayari sasa mimi wakati naanza kuingia kwenye game kulikuwa tu kuna Lulu Michael, alikuwa na jina jingine, mtu mwingine akawa anatumia Lulu. Kwa nikaongeza na Diva kutokana na hustle zangu. And Diva is a female version of hustler. Diva ni msichana ambaye ana hustle, hivyo vitu kama hivyo. Na ukiangalia katika system yangu ya maisha au story ya maisha yangu nimepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo nikaona okay, ili jina linafaa kuitwa Diva. That's why nikajiongezea pale Lulu Diva.
Mpaka awe diva, vigezo vipi ambavyo ulivitumia mpaka ukajiita diva?
Diva ni kama nilivyokuambia, lazima uwe umehustle, unajua hustle, unaweza kutafuta hela kwa wewe mwenyewe without anyone. Unaweza kusimama mwenyewe hata kama kuna watu 100 nyuma wanakuambia kwamba Lulu tuko na wewe, lakini ukigeuka nyuma, unajua all of time kuna watu wanaweza kukwambia Lulu tuko pamoja, tuko pamoja, lakini ukigeuka nyuma hawapo wala wanaokuambia tuko pamoja. Iwe akili yako umeiweka hivyo kwamba okay, niko tayari kwa hilo. Kitu kingine tena ambacho diva anatakiwa kuwa nacho ni kwamba awe anajiamini, awe mzuri, sexy, you know? Yes. It's a meaning of diva. Diva lazima uwe na unajielewa, unaweza, she's an independent woman, unaelewa. Kwa vitu kama hivyo ukishakuwa navyo basi we ni diva. Kwa madiva wako wengi sana, lakini mimi niliamua sasa, kwa mtu anaweza akasema kwamba I'm a diva hivyo, lakini me I'm a diva, I'm a real diva because I'm a hustler. Yani na hustle mpaka leo. So kwamba kwa sababu nimeshakuwa Lulu, everybody knows me, basi inatosha, au vingine nitasubiri tu watu, yani nitafanya tu kwa sababu nitatumia jina langu. No, no, no. Nitatumia jina langu kutafutia ugali. Siriziki na ambacho nimekipata. Simaanishi kwamba simshukuru Mwenyezi Mungu, no. Siriziki kwamba sichukuli kwamba nimekipata basi inatosha. No, yani ninapokuwa nacho ninakuwa na akili yangu inatanuka zaidi kwamba okay, sasa hivi ni Lulu Diva. Kesho nitakuwa wapi? Kwa sababu sasa hivi wanamjua Lulu Diva. Sitaki kesho yangu ije kuwa mbaya, naitaka kesho yangu iwe nzuri yenye kuzaa matunda. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nakiangalia na kuangalia na jina langu, na jina langu linanipa, yani linanipa zidi, kwa sababu diva huwezi ukawa mtu wa kawaida tu. Diva lazima uwe na maisha fulani ambayo ni ya tofauti. Kwa hiyo ili kulitumikia jina lako lazima ufanye kazi kwa bidii. That's why nakwambia diva, kujiita diva sio kitu kirahisi.
Lazima uwe na gari kali,
Hizo ni mbwembwe tu.
uwe unaishi kwenye nyumba kali kama anavyoishi Lulu Diva, si ndio?
Hapana, mbwembwe tu. Kuishi maisha mazuri, kuishi nini, ni kama nilivyokuambia, kama ni diva na una hustle, hivyo vitu kuvipata ni lazima. Kuishi kutumia gari nzuri, nadhani kuna watu wengi wanatumia magari mazuri kuliko mimi, lakini kwa sababu wao hawafahamiki labda, ndio maana watu hawako makini sana kuwaangalia au kuwafuatilia. Lakini mi sio msichana wa kwanza kuendesha gari nzuri, sio msichana wa kwanza kuishi maisha mazuri. Kila mtu anapenda kuishi maisha mazuri.
Ukimwongelea Lulu Diva, Lulu Diva anatoka kwenye familia ya aina gani?
Well, Lulu Diva anatoka kwenye familia yenye upendo and familia inayomjua Mungu, familia, unajua mimi nimelelewa na familia almost tatu. Sawa. Kwa kama katika malezi yangu ya kulelewa katika familia hizo tatu, nyingine zilikuwa na maisha ya chini kabisa, nyingine ilikuwa na maisha ya kujiweza, mbili, yani moja ilikuwa na maisha ya kawaida kabisa, na nyingine ilikuwa na maisha ya kawaida, nyingine tu pia maisha ya kawaida, yani ambayo ni ya kawaida. Lakini familia zote zenye upendo na zenye kuonyeshana upendo na kuheshimiana, vitu kama hivyo. Lakini pia nimefunzwa vitu vingi. Ni familia ambayo inajitambua na kuelewa na kuishi katika mipaka yao. Yes.